Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kujipatia update zote za mastaa wote, lakini pia wa Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mtazamaji wangu bwana, tunaona kabisa lile gubigubi, tunaona kabisa vile vitu ambavyo vimeweza kuhappen kati ya TanashaDonna Oketch na Mwijaku, ambapo tuliona zile video call ambazo waliweza kupigiana kati ya TanashaDonna Oketch na Mwijaku, na kitu hiko hapo kiliweza kuibua maswali mengi sana, na watu wengi wakaongea vitu vingi sana kutokana na situation ile pale, lakini watu wengi wakasema kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ame wrong number, kwa sababu kitendo cha yeye kuwa karibu na watu ambao hawaelewani na DiamondPlatnumz ni kama vile anajitafutia shimo na anatafuta uhasama kwa DiamondPlatnumz. Kitu hicho hapo bwana kinaonekana dhahiri ni kweli, lakini vile vile tunaweza kugeuza kwa upande mwingine. Hivi kweli TanashaDonna Oketch ataachaje kuwa karibu na mtu ambaye anaweza kumgea promotion kama Mwijaku, hali ya kuwa DiamondPlatnumz mwenyewe promo hampi wala hamfanyii chochote kile? So kitu hiko hapo lazima ukijue kabisa. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana kila sababu ama wana kila haki ya wao kama wao na kuweza kufanya chochote kile ambacho kitafanya wao waweze kuwa wakubwa, kwa sababu tunaona sasa hivi TanashaDonna Oketch amekuwa akipewa sana attention na makampuni mbalimbali, na ndio maana amekuwa akionekana kabisa kama kila mmoja akielewa kitu ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, na kila kampuni imekuwa ikitamani kufanya kazi na TanashaDonna Oketch, kwa sababu wangeamini kabisa wangeweza kufanya kazi na TanashaDonna Oketch, wangeweza kufikia malengo makubwa sana ambayo wao kama wao wasingeweza kuamini ama wasingeweza kufikiria kama wangeweza kufika malengo hayo. Na ndio maana TanashaDonna Oketch anazidi kupenetrate na anazidi kupendwa sana katika kila sehemu ambayo amekuwa akipita, ambayo amekuwa akifanya mambo yake. So TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akiheshimika sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hiko hapo ni bora sana, na sio bora kwa sababu tu eti yeye sio vizuri eti kuwa na ukaribu na watu ambao DiamondPlatnumz hawapendi. Lazima mjue kabisa kwamba TanashaDonna Oketch amesha move on kwenye maisha ya DiamondPlatnumz, kwa hiyo anahitaji kujitengenezea maisha yake na mambo yake vile vile, ili aweze kuconcentrate na ili aweze kuwa mkubwa katika kazi zake zile. Ndiyo, kusema za ukweli, Mwijaku anakuwa na mambo ya ajabu sometimes, kwa sababu tuliona kabisa aliweza kumwambia kwamba TanashaDonna Oketch sijui hivi na hivi na hivi, nimeweza kuzaa naye Naseeb Junior, lakini zile zikiwa kama vile ni kiki za kuweza kumfanya TanashaDonna Oketch awe mkubwa. So sometimes Mwijaku anakuwa anachanganyikiwaga sana na hajuagi kitu gani ambacho anaweza kuongea na kitu gani hawezi kuongea, na ndio maana watu wengi wamekuwa na wasiwasi sana na Mwijaku kuwa karibu na TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakiamini kabisa Mwijaku ataweza kumharibia mambo mengi sana kwa DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwaga na vinyongo fulani hivi ambavyo hapendagi uwe karibu na mtu ambaye kwake yeye amekuwa kama vile ni anamzingua katika kazi zake, katika maisha yake. So kitu hiko hapo amekuwa hakipendi kabisa DiamondPlatnumz. So Juma Lokole bwana, kusema za ukweli sio kwamba ana ubaya sana na TanashaDonna Oketch, lakini tu Juma Lokole ni mtu ambaye anafanya kazi Wasafi na DiamondPlatnumz ni bosi wake. Kwa hiyo hata kama ni wewe lazima tu ungekuwa katika upande wa Juma Lokole. Tumeona hata Lukamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakicomment katika peji ya TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kinaonyesha ishara nzuri sana kwamba TanashaDonna Oketch anaweza akawa anakubalika sana na familia ya DiamondPlatnumz. Basi tu vinatokeaga vya kutokea mpaka mambo kama yale pale yanaweza kuhappen, yanaweza kutokea kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, lakini lazima uamini tu kwamba DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wako makini na wanajua ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana DiamondPlatnumz, lakini lazima ujue tu kwamba DiamondPlatnumz anajua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na anajielewa sana. So watu kama kina Juma Lokole wapo kwa sababu tu ya kufurahisha Insta, lakini pia hawa ni wambea, so hatuwezi kuwa consider sana katika maisha ya TanashaDonna Oketch. Unajua bwana, siku zote unaambiwa unaweza ukaombea mabaya kwa mtu fulani au kwa adui yako, lakini at the end of the day mabaya yale unaomwombea Mwenyezi Mungu mwenyewe kashaamua kumbariki mtu huyo hapo. Kwa utakuta wewe utapata tabu sana, lakini at the end of the day mwenzako ataendelea kubarikiwa na mambo yake, na wewe utaendelea kubarikiwa na mambo yako. So Esma ni mmoja kati ya watu ambao walionekana kama vile kumkunjia sana TanashaDonna Oketch, lakini this time TanashaDonna Oketch amekuwa mkubwa, amekuwa akipata madili mengi, amekuwa akipata shows nyingi, amekuwa akipendwa na kila mtu, amekuwa akipendwa na watu maarufu, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana TanashaDonna Oketch, na TanashaDonna Oketch ameonekana kuwa imara, kuwa makini na kutokubali kutetereka kwa hali yoyote ile. So kitu hicho hapo bwana ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja angeamini kwamba kisingetokea kirahisi, lakini tu kwa sababu ya vile TanashaDonna Oketch ambavyo yupo, tunaona kila kitu kimeenda alright, kila kitu kinaenda sawa kabisa kwa upande wake. Lakini bwana, kwa Mama DiamondPlatnumz kitu anachokifanya ni kitu kizuri sana na kila mtu amekuwa akikiunga mkono, kwa sababu Mama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na pia wakimlea TanashaDonna Oketch, lakini pia ameonekana kabisa yeye kuact as a mama, kwa sababu watu wengi pia wangetamani kuact as Mama DiamondPlatnumz, lakini wangeshindwa kwa sababu ni mtu ambaye tunaona kabisa ni magumu ambao nao pia amepitia. Tunaona ni jinsi gani watu ambavyo wamekuwa wakimsakama kutokana na issue ya yeye na TanashaDonna Oketch, lakini kila siku amekuwa akijitetea na kusema kwamba TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz walikuwa na mambo yao, lakini yeye hahusiki hata kidogo, wala asingeweza kufanya hivyo kwa TanashaDonna Oketch kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akiwapenda sana na ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa na adabu sana kwa Mama DiamondPlatnumz, na ndio maana Mama DiamondPlatnumz anaonekana kumpenda sana TanashaDonna Oketch from the first time mpaka sasa hivi hapa. Yani kwa Alikiba kusema za ukweli, kupenda mafanikio ya TanashaDonna Oketch ni kitu ambacho kinafurahisha, ni kitu ambacho kinavutia sana kwa mashabiki wa TanashaDonna Oketch, ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mtu amekuwa akikifurahia na akikitamani kiendelee kuwepo na kuwepo na kuwepo, kwa sababu TanashaDonna Oketch na Alikiba ni watu ambao kama vile wana mechi, ni kama vile watu ambao wanakwenda sawa, ni kama vile watu ambao wanapenda kila kitu ambacho mwenzake anakifanya. So Alikiba ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipenda sana mafanikio ya TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimfanya TanashaDonna Oketch aonekane ni mwanamke muhimu sana katika maisha ya jamii, kwa sababu mtu kama Alikiba mpaka anakukubali, that means that hata deals unazozipata wanajua kabisa kwamba we ni mtu makini na mtu ambaye una heshima kubwa sana katika jamii. Unajua bwana, DiamondPlatnumz kweli ni msanii mkubwa sana, amefanya vitu vikubwa sana, lakini kuna sehemu ndogo ndogo sana ambapo anakuwa na fail, kwa sababu TanashaDonna Oketch yule ni kama mzazi mwenzake, na isingekuwa kitu cha msingi sana wao kuendelea kugombana, wao kuwekeana visasi hivi na hivi na hivi. DiamondPlatnumz ingekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport TanashaDonna Oketch, basi mpaka sasa hivi wangekuwa wanajivunia sana kuwepo kwa TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch ameweza kujipush mwenyewe mpaka amefika pale ambapo sasa hivi tunamuona na mafanikio yake yamekuwa yakija kwa kasi sana, na kila mmoja akiamini kabisa juhudi za TanashaDonna Oketch ndizo ambazo zimemweka pale, wala si kingine. So kitu hiko hapo kimezidi kumfanya TanashaDonna Oketch awe na nguvu, azidi kupeta katika maisha yake. Na kusema za ukweli, kitu hiko hapo amekuwa akijivunia sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeamini kama Kuto kuwepo kwa Diamond karibu na Tanasha Donna Oketch kwamba kungesababisha Tanasha Donna Oketch awe kama sasa hivi alivyofika, lakini ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu na ndio maana amefika mpaka hapa alipo. E bana, ndo hivyo tena, Dar Live nishakusanukia mambo yote hayo. So wewe una maoni gani kutokana na issue hizo hapo nilizokuambia za Tanasha Donna Oketch kufika pale na hapa? E bana, tunaona kabisa there is a lot of things ambazo kusema za ukweli amekuwa akizifanya sana Tanasha Donna Oketch, lakini nina imani kabisa wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Tanasha Donna Oketch na utakuwa na mengi sana ya kuzungumza. So mimi hapa nikwambie tu kwamba wewe hapo ulipo basi usisite kabisa kudrop, kushusha comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo right, kiko okay, lakini pia vile vile usisahau pia kusubscribe, lakini pia kushare, lakini pia kuturn on notification yako ili tu basi uwe wa kwanza kupata zile update zetu pindi tu ambapo tutaweza kuweka mizigo mipya ama update mpya.